Ambacho fear of the Lord brings. It is called the riches. The riches. The riches. Biblia inasema humility is the fear of the Lord. Its wages are riches and honor and life. Honor, riches and life. Kuna kitu watu wanaulizanga na watu wameseek sana kwa muda mrefu kuseek what is life. Back then when I was in social media, mtu angepitia jambo kubwa sana, aulize now what is the meaning of life? Ndio maana kila mtu akikumbwa na jambo anaulizanga sasa maana, what is the definition of life? Unaweza sema maisha ni nini? What is life? Maisha ni nini? Hiyo ndio jambo watu wengi hujiuliza, maisha ni nini? Lakini Biblia inasema ya kwamba humility, the fear of the Lord, humility, the fear of the Lord brings riches, honor and life. So one of the things ambacho kitaletwa na kuogopa Mungu na kutembea katika njia zake na kuachana na uovu, kile kitu kinaletwa na ile kuogopa Mungu ni kitu tunaita riches. Now many look at the riches in terms of money, monetary, ama mali nyingi. Yes, that one is part, but we concentrate much na mali and we forget there is something more than money. Hello? There is something more than money. Wengi hamjui ya kwamba the more you get money, the more trouble you get. And the more you get money, the more you want to climb higher to get more money. Na ukipata hiyo more money, the more you want to climb and get more money. It's a spirit. There is a spirit na pesa. Hauwezi toshereka. If now ulikuwa unaishi Mwiteria, you try now uende ukaishi milimani where matajiri wanakaa mahali pazuri because you have money. When you are there, you want to go to Nairobi and you stay now in Karen. Money venye inaongezeka. Na ulikuwa unapeleka watoto Mwiteria, umepata pesa, useme wacha nipeleke tu academy wote tuko around. After kupeleka tu academy useme nataka kupeleka zile masungu upeleka na unapeleka watoto huko. Wakisoma unasema watasomea Kenya, wacha wasomee ng'ambo sasa. Is the attraction of money. Kuna something, kuna spirit inakuanga na pesa. You buy a small vehicle, you feel this is not your class. There is a class you want to get. Unaingia kwa hii class ingine. Ukiingia kwa hii, you feel you are uncomfortable. You want another class. Yani is a life of running, running, running. No contentment, no contentment, no contentment. But when you have the fear of the Lord, what happens, what comes is what we call there is contentment. Bible inasemanga godliness with the contentment is a great gain. Godliness with the contentment is a great gain. And that is the life of somebody who loves God. Ya kwamba you not worship money because money has come and concentrate on money. You should see them rubbish. You should see property as nothing that counts, kwa sababu if you concentrate on them, you worship them. And the love of God itakuwa drawn from God and you start worshiping those things. I'm in a dream and God brings a man and he tells me this is a man who fears me. He counts money down. It is in a dream now. Na ni mtu sijui. So I went to the internet and I searched. So he's a minister of the gospel. Anaitwa Uma Kupai.
Anapewa poison, ameabductiwa na anakunywa, anasema, "Let this poison become tea," na anakunywa inakuwa, wanangojea kufe mpaka they all surrender their lives to Jesus. Uma Kupai. I searched him and I saw him in a dream. So naenda kumsikiza. I am developed interest because if I see something and this somebody and there is a name, I should be interested. When God said there is a man who fears me and he counts money down, property down, that man is 80 and 80 what years. And that is when God was telling me the secret of long life is when you are perfect in health and when there is fear of the Lord in you. I'm telling you something I saw 2 weeks ago. So I went and searched Uma Kupai, a Nigerian man. So alikuwa anasema alipatiwa 54 billion na mzungu who is 90 years anakufa. This is a story ya kipreacher anasema. Do you know 54 billion years hiyo inalea hadi kizazi chako kani? Do you know 2015 tulikuwa tunafanya mahali nilikuwa nafunza na I was a teacher. Tulikuwa tunafanya na jamaa mwingine alikuwa anaitwa, okay, let me not mention his name, but tulikuwa tunafanya hesabu ya 1 billion ukipatiwa billion. Tukasema kila siku uspendingi 30 to 40,000 back then. Akasema hiyo bilioni moja utakufa kama, okay, tukahesabu tukasema maybe now we are 20 years. Tuseme kutoka 20 years, tuseme mtu atakufa akiwa 90 years. Tulihesabu tukaona tutabaki bado na pesa tukitumia kila siku 30,000 ama 40,000. That was a billion back then. Sasa nikaona huyu mtumishi wa Mungu anasema alipatiwa 54 billion. Akasema alipatiwa hiyo pesa, akaambiwa sasa hiyo go ujenge a university ya kudevelop envelope in Africa. Akasema wakati alichukua zile pesa, shida ndio zilianza. Hujawahi ona shida kama hizo. Akasema the more you get money, the more problems comes. You not be settled. Alichukua pesa akarudisha kwa huyo mzungu. Mzungu akalia, akamuuliza, "I'm 90 years. Hizi pesa unanipatia nitakufa nazo?" Naye akaanza kulia kwa sababu anauliza hizi pesa napeana. Wote wakalia, akamwambia, "Mimi ni ukweli, wacha nikupatie hii pesa. Mungu akiai sema nitachukua, nitachukua, lakini mimi hata zimeniletea shida zaidi." So akasema kutoka hapo akiona pesa he counts money down. Exactly what I saw in the dream. Wow. So nikarudi kwa Bible, ndio nilikuwa nafanya the teaching ile nahubiri leo. Nikaona godliness with the contentment is a big thing. Now when you have the fear of the Lord, there are riches of the heart. There is peace. There are people who are rich but they cannot settle. They have no peace day in, day out. And we are not saying riches are bad. No, not that, nobody should cheat you ya kwamba riches are bad. They are good. But the issue is when you concentrate and you pay attention, ziwe Mungu wako. We will one day become great, rich. But first, we should develop the richness of the heart. If you have no riches ya kupenda jirani wako, a fellow friend, na Bible inasema ya kwamba you have never seen me, hujawahi niona na macho yako, but you despise your fellow sister or your fellow brother. How do you say then you love me na una despise your brother or your sister? Bible inasema, where is the love of God in you? And when you see a man now, this is when you see God, because Yesu alipoondoka alisema, "I have left you with one commandment. Love your neighbor as you love yourself." So meaning the greatest commandment Yesu aliacha ni tupendane. You love people. And that is why I was telling people.
Hawezi akakurevealia the actual understanding, because if you see somebody in the dream, utaenda kumcondemn. Wewe ni wewe niliona kwa ndoto, ama in your heart unachukia huyo mtu. Niliona mkifanya uchawi mahali kwangu. Kwa nini mlikuwa mnafanya huo uchawi? Mungu hawezi kukurevealia hiyo kitu because in first place you have no love. Hata kama huyo mtu alikuwa anafanya uovu, umemuona in the dream and the entire week you are sad. You have bitterness towards that person. Ni kwa sababu gani? Kuna dimension ulimuona nayo kwa ndoto and therefore unaona ni mtu mbaya. Whereas now what you don't know about the dreams, the person you saw can be a representation of something else. Not the real person, si yule mtu haswa, si yule mtu halisi. Anasimamia kitu. Not once. Like now I was telling you people, I saw, it was yesterday, I was